Jamii ya Abagusii tawi la Mombasa hii leo Jumapili wamemuidhinisha mbunge wa Jomvu Badi Twalib kuwania ubunge kwa awamu ya pili katika uchaguzi mkuu mwakani. Badi ameapa kufanya kazi na jamii hiyo katika kuendeleza ajenda ya wanajomvu hususan jamii ya Wakisii kutoka eneo bunge hilo, huku viongozi wa jamii hiyo wakikariri wito wa mshikamano ili kujenga uchumi pamoja na kuunda makundi yatakayowafaa siku za usoni.
Naomba tumeanza kampeni.
Tunashukuru kwa sababu tumezungumzia juu ya mambo ya empowerment, tumezungumzia juu ya mambo ya unity, tumezungumzia juu ya mambo ya welfare na vile vile kama jamii.
Tukianza kampeni, madriver wako, kitu ya kwanza tukipatia opportunity ya kwanza, tukienda hizo kampeni zenu, sisi ndio tutakuwa madriver bwana, tukulipe. Hapo ndio sasa tutaanza kutuambia kazi.
Kitu ambacho kimenifurahisha leo hii, wamenisurprise kwa kusema kuwa hawataki katika eneo lote la Jomvu kutoke mkuki wa kuua adui katika pande mbalimbali, lakini wamesema wanataka kuwa na mkuki moja ambao mkuki moja ule ni Mheshimiwa Badi Twalib.
Hiyo kazi ndio sasa unafanya nini? Mheshimiwa, wewe huwezi endesha gari na wewe unaomba kura na mimi niko hapa bila kulipa kazi hiyo, nikuendesha wewe unachunga, ikifika siku mwisho wa siku na mimi napatia kitu kidogo, watoto wanafanya nini? Wanakula. Ama namna gani? Kule mambo ya juu, sisi tunajua Mkisii tuko pamoja.
Kwa hivyo leo hii mimi nimefurahi kama Kisii community kuungana pamoja leo kusema kuwa tutakapofika mwaka 2022 kuwa kwa pamoja kama jamii wataniunga mkono katika kupigana vita hivi vya siasa ya mwaka 2022.
Na Mkisii tunatembea mahali pamoja. Wacha tuambiane ukweli. Hata mkiangalia history ya Kisii, sisi hatufanyi mchezo. Tukisema ni hapa ni hapa. Na mtu kama anafanya makosa tunamwambia wewe unafanya makosa. Hakuna haja ya kupembeleza mtu. Sisi hatupembelezani bwana. Kura ni yetu bwana. Sisi ndio
Nataka mimi nitashikanisha jamii zote pamoja, na mimi ninavyozungumza kusema nitashikanisha jamii zote pamoja ni kumaanisha leo mimi niko hapa katika mkutano huu mkubwa sana ambao jamii ya Wakisii wameufanya.
Waliona na mahitaji yetu tuliandika hata proposal tukaileta, nafikiri tukiona vizuri. Kwa upande mwingine, kuna kitu nilikuwa na proposal hapa,
Saa 1 usiku leo niko na mkutano wa Luo Council of Elders wanaotoka katika Miritini chapter.
nimesema hivi, sio mwaka wa kwanza saa hizi ama sio raundi ya kwanza. Raundi iliyokuwa imepita tulisimama na mheshimiwa tukang'ang'ana na yeye round 1 tukampitisha.
Walitaka kuhusiana na kuniona leo ili tupange pia na wao mambo yao, na vile vile jamii mbalimbali wameweza mimi kuniona na kuweza kuzungumza na wao.
Round 2 Wakisii walitupigia kura, ama mkupiga nyinyi peke yako nilipiga.
Kwa majina yangu ni James Nyakundi ambaye ni mzee ninaoishi katika mtaa wa Komwansia huku Mikindani, na nataka niseme asante kwa sababu ya wakati huu ambapo nimepata fursa ya kuzungumza katika hafla hii ambayo Wakisii tumekuja pamoja kuiendorse mbele ya mheshimiwa wetu.
Mheshimiwa First Lady, PS, Wakisii wote ambao mmefika hapa, habari zenu? Ningependa kushukuru sana kwa siku ya leo,
Ni kwa sababu tumekuja pamoja kama Wakisii tukatengeneza vikundi mbalimbali.
jinsi ambao tumekutana hapa This is a big day for the Kisii, na ningependa kuwashukuru nyote ambao mlifanya mpangilio huu ndio kusudi tukutane hapa.
Vikundi hivyo vimekuwa ni sehemu moja ya kutujenga katika maisha sisi wenyewe na watoto wetu miaka ijao.
And I want to round this
Tuko hapa kwa ajili ya kumwendorse
county, sisi ni watu wa kaunti ya Mombasa tukiwa wa Kisii, and I want to surprise most of you here ni kwamba kuna Mkisii mmoja kutoka Jomvu anafanya traffic.
MP wetu Mheshimiwa Badi. Kwanza mimi ni mzee wa kanisa na katika uongozi wa kanisa wa SDA
Imagine Wakisii wote hawa masomo nini vitu nyingi, ni Mkisii mmoja tu ambaye anafanya traffic kutoka Jomvu constituency nzima Mombasa.
tuko na viongozi hapa wengine, lakini mimi miaka yangu wameniweka mbele kwa sababu ni mzee.
You can imagine.
Nimekaa hapa kwa miaka mingi, na katika miaka hiyo yote tumekaa hapa katika family ya makanisa, tumeona amani na utulivu katika eneo.
Ni kitu ambacho kidogo kinauma, na tukitaka kuambia kwa history ni kwamba katika